إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, sambamba na kutekeleza kikamilifu yale yote aliyotuamrisha na kujiepusha kikamilifu na yale yote aliyotukataza. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratu Nisa, waman ya'si Allaha wa rasulahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin. Waman ya'si Allaha wa rasulahu, na yule atakayemuasi Allah na mtume wake, yani kwa maana akenda kinyume na vile ambavyo Allah na mtume wake walivyoelekeza, basi Allah anasema yudkhilhu naran khalidan fiha, atamuingiza katika moto, tena atadumu ndani ya moto huo. Lakini kama haitoshi, wala huwa adhabu muhin, atakuwa na adhabu yenye kudhalilisha, adhabu ya unyonge kabisa. Ndugu zangu, katika aya hii tuzingatie mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba kitakachomuingiza mtu katika moto, waliyadhu billah, ni maasi. Lakini la pili ambalo nimekusudia kuwakumbusha, ambalo Allah ametuelezea katika aya hii, ni jinsi Allah alivyoeleza ile adhabu yake. Allah ameeleza kwamba yule atakayefanya maasi ataingia kwenye moto, atamuingiza motoni. Lakini jambo la kwanza alilolisema Allah lifahamike ni kwamba humo motoni atadumu milele. Hili ni jambo la kwanza ambalo Muislamu anatakiwa alitafakari, kwamba adhabu ambayo Allah ataitoa ni adhabu ya milele, si adhabu ambayo itatolewa alafu utafika wakati itakatika. Maulama wamezungumza masala haya kwamba Muislamu utafika wakati imethibiti atatoka, lakini wapo baadhi ya maulama wanakataa kabisa itikadi hii. Na kwa hivyo muumini, ili ukae upande salama, wewe baki kwamba motoni hamna kutoka, na iwepo kutoka, huo muda utakaokaa wewe utaweza kuhimili adhabu ya Allah. Sasa hili ni jambo la kwanza Allah ametutajia katika aya hii kwamba atadumu yule atakayeingia katika moto, basi atadumu. Na hivyo ndivyo ilivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama yataletwa mauti, mauti yataletwa katika namna ya kabshun amlah, yani kondoo ambaye ana weusi na weupe. Ataletwa hayo mauti, watu wa motoni watayaona na watu wa peponi pia wataona, watamuona huyo kondoo. Kisha wataambiwa watu wa peponi, ya ahlal janna hal ta'rifuna hadha, enyi watu wa peponi mnajua hiki ni nini? Basi Mtume anasema fayashraibuna wayandhurun, watachungulia, wataangalia, watasema naam, ndio tunajua, hadha almaut, ni mauti haya. Na watu wa motoni vile vile wataambiwa ya ahlan nar hal ta'rifuna hadha, enyi watu wa motoni mnajua hiki nini? Fayashraibuna wayandhurun, watachungulia, watatazama, watasema naam, ndio tunajua, hadha almaut, haya ni mauti. Basi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah ataamrisha achinjwe ile kondoo, kwa maana ndo mauti, kwa maana ile mauti yenyewe sasa yanatokomezwa. Basi akishachinjwa maana yake ndo mauti, hakuna tena mauti yenyewe tayari yameshatoweka. Wataambiwa ya ahlal janna khulud fala maut wa ya ahlan nar khulud fala maut, enyi watu wa peponi, haya milele, kukaa ni milele humu, hakuna tena kufa.
Na enyi watu wa motoni, kukaa ni milele humu, kaeni milele, hakuna tena kufa. Hadithi za Mtume, aya za Qur'an pamoja na hadithi za Mtume zinatuonyesha wazi suala la kudumu katika moto. Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu ya moto, lakini ni adhabu ngumu na nzito sana. Basi jambo la kwanza Allah analotuambia katika aya hii ni kwamba motoni mtu hatadumu, lakini akaongezea, ameshasema Allah kwamba yule atakayemwasi atamuingiza motoni, lakini mwisho akasema wala huwa adhabu muhin, na atapata adhabu yenye kudhalilisha. Kwa maana ukiachilia mbali huo moto, kutakuwa na adhabu nyinginezo mle motoni. Ndugu zangu wapendwa Waislam, nimekusudia kwa dakika chache kukumbusheni kuhusu adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja kati yetu atafakari adhabu ya Allah, na kutafakari adhabu ya Allah kutamfanya mtu aweze kuepuka maasi, asiweze kuyafanya maasi. Lakini asipotafakari ugumu na ukubwa wa adhabu ya Allah, basi mtu itakuwa ni rahisi kwake kuyaingia maasi. Allah anaisifu adhabu yake, anasema katika suratu Muzammil, inna ladaina ankalan wa jahima wa ta'aman dha ghussatin wa adhaban alima. Inna ladaina ankalan wa jahima, hakika sisi tunazo pingu madhubuti na moto unaowaka kwa kasi. Wa ta'aman dha ghussa, na chakula chenye kukwama. Chakula cha watu wa motoni manake kitakwama kwenye koo lako, huwezi kukitema wala huwezi kukimeza. Allah ameeleza vyakula vya watu wa motoni, miba, usaha, maji ya moto yanayochemka sana. Allah anasema adhabu zetu sisi ni wa ta'aman dha ghusswa, chakula chenye kukwama, wa adhaban alima, na adhabu yenye kuumiza mno. Sasa angalia Allah anavyozieleza adhabu zake. Ilikuwa inatosha Allah kutuambia tu kwamba nimeandaa adhabu kubwa kwa watakaoniasi, lakini anaeleza mpaka namna mbalimbali ya zile adhabu ambazo ziko ndani ya moto, ukiachilia mbali ule moto wenyewe. Kwa hivyo lazima mtu atafakari aya hizi, sio za kuzisoma tu na kuzipita, lazima mtu atafakari kwa kina sana ukubwa wa adhabu ya Allah, na ufike wakati amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amuepushe na adhabu hizi, mpaka maana yake amlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu adhabu zake ni kubwa mno, na kuepushwa na adhabu za Allah si jambo dogo, ufanye kazi kweli kweli. Watu wa motoni watapata adhabu ngumu na adhabu nzito. Allah atuepushe, asitujalie miongoni mwa hao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia hali watakayokuwa nayo watu wa motoni. Wameshazidiwa na adhabu, hali ngumu, njaa, kiu. Anasema Allah, wanada ashabu nari ashabal janna an afidhu alaina min alma au mimma razaqakumullah. Wataomba watu wa motoni, watakuwa wanawaona watu wa peponi, kadhalika watu wa peponi wakihitaji kuwaona watu wa motoni watakuwa wanawaona. Basi watu wa motoni watapeleka maombi yao kwa watu wa peponi, watawaambia tumiminieni maji japo kidogo tu, manake kiu ni kali mno na hakuna kupumzika, muda wote ni adhabu. Tumiminieni maji kidogo, au mimma razaqakumullah, au kidogo katika vile ambavyo amekuruzukuni Allah, chakula chochote basi tupeni na sisi tugaieni kidogo. Lakini watu wa peponi watawajibu vipi watu wa motoni? Watasemaje? Qalu inna Allaha harramahuma ala alkafirin, watawaambia Allah ameharamisha maji na chakula, ameharamisha kwa watu makafiri ambao walikataa kufuata maelekezo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala duniani, ameharamisha, na kwa hivyo hamtopata nyinyi. Kwa watu watakuwa katika hali ngumu motoni na watapata adhabu aina tofauti tofauti. Angalia Allah anatutajia, anasema falladhina kafaru, wale waliokufuru, qutti'at, watakatiwa, thiyabun min nar, watakatiwa nguo za moto. Falladhina kafaru qutti'at lahum thiyabun min nar yusabbu min fawqihim min fawqi ru'usihim alhamim, wale ambao wamekufuru watakatiwa nguo za moto, kisha watamiminiwa Juu ya vichwa vyao alhamim. Alhamim yani maji yanayochemka mno, na mchemko wa maji hayo au moto wa maji hayo usiufananishe na haya maji ambayo umeona hapa duniani yamepata moto sana. Allah ameandaa anavyojua yeye na kwa uwezo wake mkubwa. Sasa watu wa motoni, anasema Allah, watakatiwa nguo za moto, yani ili mradi watakuwa katika hali ya moto unawazinguka na unawaadhibu moto, na moto haupungui kasi na wao pia hawapumziki. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kututajia namna tofauti tofauti za adhabu katika moto, basi anataka sisi tutafakari ugumu wa zile adhabu zake na tuyaendee mema ili tuweze kuepushwa. Sayyiduna Umar radhiallahu anhu alikuwa akiisoma Suratu Tur mpaka akafika ile aya ya 7 tu. Allah anasema inna adhaba rabbika lawaqi', hakika adhabu ya Mola wako itatokea bila ya wasiwasi, ipo. Basi alipoisoma aya hii alilia, alilia sana mpaka ukafika wakati akapatwa na homa. Kwa kule kulia kwake akapatwa na homa tena, akaumwa hasa, akawa anaenda kukaguliwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kuyapita maneno ya Allah yanayosema inna adhaba rabbika lawaqi', hakika adhabu ya Mola wako itatokea. Lau Waislam tungelikuwa tunafikiri, tunatafakari ugumu na ukubwa wa adhabu ya Allah, basi tusingekuwa tunafanya mambo ya ovyo ovyo kila wakati na kila siku bila ya kujali. Lakini kwa nini hatujali? Kwenye dhulma tunaingia sisi za aina mbalimbali, uzinifu, ulevi, kila aina ya dhambi tunaingia sisi kwa sababu hatutafakari adhabu ya Allah. Tunaona kama bado sijui, na kama hatuamini vile, kwa sababu hatuwaoni wenzetu waliotangulia yanayowafika huko. Lakini kiukweli hatuna uwezo wa kuhimili adhabu ya Allah, hatuna. Na kwa hivyo tujisalimishe tu. Kujisalimisha kwetu ni kufanya juhudi katika kumtii yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyaepuka yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Lakini tukiendelea kujiachia huku tukiona kwamba muda bado upo, tutakuja kuanguka, tuingie makaburini, kisha tutoke makaburini hali ya kuwa tumo katika wale waliokula hasara, na tuingizwe katika adhabu ya Allah, adhabu iliyo ngumu mno. Aya zilizoelezea ugumu wa adhabu ya Allah na adhabu mbalimbali ni nyingi, lakini aya zote hizo zilizoelezea shida watakayopata watu wa motoni, adhabu mbalimbali watakazopata, aya zote hizo, lakini bado ukizisoma aya hizo hutapata uhalisia wa moto wenyewe. Uhalisia wa moto wenyewe utabaki tu kuwa na dhana jinsi ulivyoelezewa, lakini uhalisia wa moto wenyewe, ugumu wake na shida yake, mpaka pale utakapouona. Sasa sisi waumini hatutakiwi tuje tujaribu hilo, kwa maana mpaka tuuone. Sisi tunatakiwa tujiepushe mapema, lakini uhalisia wake ni mzito mno, tofauti na hivi ambavyo tumeelezewa. Tumeelezewa ili kupata tu ile taswira kidogo, lakini moto wa Allah ni mkubwa mno na ni mgumu mno na ni mzito. Adhabu za Allah zote ni nzito. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna ahwana ahli nnari adhaba la rajulun yudau fi akhmasi qadamaihi jamratan yaghli minhuma dimaghuhu yara ma yara anna ahadan ashaddu minhu adhaban wa annahu la ahwanuhum adhaba. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna ahwana ahli nnari adhaba, katika watu wa motoni yule atakayepata adhabu ndogo kabisa, yani huyo ndo kapewa adhabu nyepesi, kachaguliwa yeye kuliko wote. Basi anasema Mtume, la rajulun yudau fi akhmasi qadamaihi jamratan, ni mtu ambaye katikati ya nyayo zake mbili yamewekwa makaa, yani akanyage kaa la moto kwa nyayo yake moja na nyingine akanyage kaa la moto, makaa tu ya moto akanyage. Huyo ndo aliyepata adhabu ndogo yao. Anasema Mtume, yaghli minhuma dimahu, ule ubongo wake utachemka, yani utatokota ule ubongo Kwa sababu ya ule ukali wa yale makaa ya moto. Manake mpaka ukaona ubongo unachemua, kadhalika utakuwa mwili wote unachemua, kayakanyaga tu. Huyo ndo mwenye adhabu nyepesi yao. Tena Mtume anasema ma yara anna ahadan ashaddu minhu adhaba, hataona kwamba kuna mtu kamzidi adhabu yeye. Ataona mimi ndo nilopata adhabu ngumu yao kuliko hawa wote hawa wanapiga makelele huko wote hao, mimi ndo mwenye adhabu ngumu yao, ndo atakavyoona. Lakini Mtume anasema ukweli, wa annahu la ahwanuhum adhaba, yeye ndo atakuwa amepata adhabu nyepesi yao kuliko wote. Yeye ndo amepata adhabu nyepesi, lakini anaona kwamba mimi hakuna katika watu wa motoni wote aliyenizidi adhabu hii. Adhabu yangu mimi imezidi machungu yake, ni kali mno. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu wataingizwa motoni kwa mujibu wa matendo yao. Kuna wale ambao wataingia motoni alafu moto utafunika tu nyayo zao, na wengine moto utafunika magoti yao, wengine moto utawafika mpaka shingoni. Wale ambao moto umewafunika nyayo tu, basi madhambi yao yalikuwa kidogo kulinganisha na wale ambao moto mpaka umefunika viuno vyao, ukilinganisha na wale moto ambao umewafunika mpaka mabega yao, moto uko shingoni. Kwa hiyo utakuwa moto uko katika tabaka tofauti tofauti. Kuna watakaouogelea hasa na wengine watauogelea kidogo, yani wengine utawafika kwenye viuno tu kwa mujibu wa yale matendo yao. Lakini yule ambaye moto kwake yeye umepunguzwa, basi ataona moto ni mkali mno kwangu mimi kuliko hawa wengine. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza haya ili tuchukue tahadhari, tutafakari ndugu zangu kwamba adhabu ya Allah ni kubwa, na tufanye juhudi masaa 24 kila siku, kwa sababu hatujui muda gani tutaondoka. Kwa hiyo tuchukue juhudi kujiepusha na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kujiepusha na adhabu hiyo ni kujiepusha na maasi, yale makatazo aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Wema waliopita jambo hili waliliweka akilini sana. Moto wa Allah wao waliuzingatia sana, na ndio maana hawakuwa wanafanya mambo ya ovyo, hawakuwa wakiingia katika maasi. Wao walikuwa wakati wote wanapambana waingie katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ali ibn al-Husayn ambaye ni kitukuu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja alikuweko nyumbani, kwenye nyumba yake, ile nyumba ikawa inaingia moto, inawaka. Basi watu wakawa wanapiga kelele, wananadia moto moto. Yeye yumo ndani, alikuwa yupo katika swala ya sunna na amesujudu. Basi kelele zile zote, yeye hayupo kabisa, Ali ibn al-Husayn, mpaka moto watu wakauzima ukazimika, yeye ndo anatoka. Watu wanashangaa, wanamuuliza malladhi alhaka anha, kilichokushughulisha sana mpaka ukawa huna habari huku moto unaingia kwenye nyumba yako, kitu gani? Anasema kilichonishughulisha annarul ukhra, moto huo ukiona sina habari ni kwa sababu sishughulishwi na chochote hapa duniani. Moto mwingine ndio ulionishughulisha, ukiachia huo moto mnaozungumza nyinyi. Moto gani anakusudia uliomshughulisha? Ni moto aliouandaa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya wale waliofanya maasi, wale waliokwenda kinyume na maamrisho yake. Kwa hiyo yeye katika swala za faradhi za sunna kubwa analolililia kwenye dua zake ni kuepushwa na moto. Anautafakari moto tu. Mmoja katika wema aliyopita, Ibnul Jauza, alisema lao mimi ningelipata nafasi nikapewa uongozi, ni watawale waumini Waislamu ni watawale, basi anasema ittakhadhtu manara ala tariq wa aqamtu alaiha rijalan yunaduna fi nnas annar annar. Anasema ningeliweka minara kwenye kila njia, kwenye kila njia ningeweka mnara, alafu nikawaweka watu kazi yao iwe kunadia tu, watu wanaopita mle kwenye njia wao wanawanadia, wanawaambia annar annar, moto.
Moto. Yani wanawapa tahadhari kwamba jamani, mnapita kwenye njia hii, mnaenda na kurudi, lakini mjue, mzingatie kwamba kuna moto. Na kwa hivyo pirika zenu mnazofanya kila wakati muwe katika hali ya kujiepusha na moto. Kwa ndugu zangu Waislamu, napenda niwakumbushe na kuikumbusha nafsi yangu kwamba adhabu ya Allah ni ngumu mno, adhabu ya Allah ni kubwa mno, na sisi hatuwezi kuihimili. Waliotangulia ndugu zetu tuwaombee dua, wazazi wetu, mashehe zetu, ndugu zetu, marafiki zetu, tuwaombee dua. Huko ni kugumu mno, na isiwe tunabaki tu kuwakumbuka na kuwataja tu. Maana sasa hivi kumeingia mtindo, mtu anaandika tu kwenye status, anaandika tu tunakukumbuka sana baba, si tunakukumbuka mama, upendo wako ni mkubwa kwetu. Yeye yuko kaburini huko, yeye huko hasomi status yako, haangalii simu yeye anahitaji dua yako, anahitaji umtolee sadaka. Usimposti ukamwandikia maneno, yeye haangalii hayo, hayo hahitaji kabisa. Kwa hiyo tuombee dua waliotangulia, Allah awaepushe na adhabu, na sisi wenyewe tupambane, tupigane, tufanye juhudi, tufanye yaliyo ya kheri ili tuepushwe na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kila wakati tuombe, tusikae tukajiachia katika swala, katika kila mahala tuombe na tujiepushe na maasi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatusaidia na atatuingiza katika rehma zake. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kuyatenda yaliyo ya kheri na atuwezeshe kadhalika kuyaepuka yote yaliyo ya shari. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul: a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha an sama'i llaghwi wa fudhuli al-khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyi rahma wa shafi'i al-umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa ashabihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariq amir al-mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala zahid al-awwab amir al-mu'minina sayyidina Uthman bin Affan, wa ala asadillahi al-ghalib amir al-mu'minina sayyidina Ali karramallahu wajhah, wa ala sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq. Allahumma ighfir al-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya minhum wal-amwat. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-jalila al-karima yadhkurukum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.